Ati Martha Karua ndiye alichangia Raila Odinga kuanguka kura. Mwenye ameleta hiyo mada ni mjinga sana, kwa sababu Raila Odinga alipita kura. Vitu kama hizo hazifai tu discuss hapa. Raila Odinga aliwini kura clean clean. Asubuhi Raila alikuwa ameshinda kura Ruto, lakini kwa sababu ya Chebukati, yeye ndiye ameleta hii shida tuko nayo saa hii, Chebukati. Kwa hivyo mtu asikudanganya ati Martha Karua hakuleta kitu Azimio. Martha Karua aliingia Azimio na kura wa mama walipigia Raila, na Raila alipita kura asubuhi mapema, baba alipita kura. Nataka niambie Kenya mzima, mnaona mazungumzo yuko na wamekubali kufungua sava, na Ruto alikuwa amepoteza stima wiki siku moja kutoka asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Kuna mambo ilifanyika kwa hiyo sava, na Raila usikubali hiyo sava ifunguliwe tena, kataa. Sasa turudi kwa barabara. Kwa nini Ruto anapoteza stima alafu anakubali sava ifunguliwe? Sisi si wajinga bwana, sisi si watoto, tumekataa. Raila Odinga saa hii penye yako, mimi naambianga wa Kenya, Raila Odinga anapigania mimi na wewe, wala hatuwezi afford sukari quarter. Raila Odinga ni tajiri mkubwa hii Kenya. Kuna watu wengine hapa wanaongea kuhusu Raila, wanatusi Raila, na hata kwa familia yao ama kwa jamii wakitafuta baiskeli hawawezi pata, na unashinda ukitusi Raila Odinga. Wewe unatusi Raila Odinga, mtu mwenye anaweza enda Europe mara 10 kwa siku moja, na wewe hata kwenda tu nyumbani ushago mpaka uchangiwe fare ndio uende. Wewe ni mjinga kiwango gani? Unabishana na ndovu kukunya, msamba itararuka. Ukitaka kujua Raila Odinga ni nani, angalia yule askari alijaribu kupiga risasi gari yake, ako wapi? Saa hii ako kwa ICU na Raila anamzika very soon. Raila anamzika. Wakina Joho walikuwa wanapiga kelele kwa kampeni, saa hii sijui wameenda wapi, wamekimbia. Yaani hii Kenya Raila Odinga anadandiwa, mtu akishapata interest anarudi anakaa msituni. Wakati wa kampeni Junet Hassan Joho wangeongea ni kama Ruto angepita tu angeenda kumtoa State House bio. Saa hii wamekuja mkia kwa matako, wamenyamaza. Ati kwa sababu Junet ni mbunge. Hassan Joho alimaliza tamu yake ya governor, sijui amekaa Mombasa ama saa zingine nasikianga tu ati ameenda surgery. Kwani wewe Joho unafanyiwanga surgery kila siku?
Wewe ndio mwesh.
Wewe ni mumamu unaenda surgery? Ama wewe pia uko na kinembe